Rais wa Syria Bashar al-Assad na viongozi wa mataifa ya Kiarabu na Kiislamu wamekutana katika mkutano wa dharura nchini Saudi Arabia kujadili mzozo Mashariki ya Kati. Wajumbe katika mkutano wa kilele mjini Riyadh wanataka kusitishwa mara moja kwa hatua ya kijeshi ya Israeli dhidi ya makundi ya wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran, Hamas na Hezbollah. Phyllis Mwatee na maelezo zaidi.
Katika hotuba yake ya ufunguzi, mwanamfalme wa Saudia Mohammed bin Salman ametoa wito wa kukomeshwa mara moja kwa hatua ya kijeshi ya Israel dhidi ya makundi ya wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran, Hamas na Hezbollah wanaoungwa mkono na Lebanon.
ندعو المجتمع الدولي للنهوض
Tunatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kutimiza wajibu wake katika kudumisha amani na usalama wa kimataifa wa kusitisha mara moja mashambulizi ya Israel dhidi ya ndugu zetu wa Palestina na Lebanon na kuilazimu Israeli kuheshimu mamlaka ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na kujiepusha na mashambulizi ya ardhi yake.
وعدم الاعتداء على أراضيها.
Katika kikao na wanahabari mjini Tehran, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran Ismail Baghaei ametoa wito kwa Donald Trump aliyechaguliwa tena hivi karibuni kuelekeza juhudi zake kumaliza mzozo huo.
چیزی که انتظار جامعه بین
Jumuiya ya kimataifa kwa sasa inatarajia kwamba Donald Trump atafanya kila awezalo kukomesha mauaji yanayoendelea kutekelezwa eneo la Palestina na Lebanon, na usalama utaimarishwa katika eneo hilo la Mashariki ya Kati.
غرب آسیا جلوگیری بشه.
Wakati wa kikao hicho amesema kuwa macho ya ulimwengu wote sasa yanaelekezwa kwa Donald Trump na sera zake za Mashariki ya Kati.
دولتمردان آتی آمریکا
Wananchi wa Marekani kizazi kijacho wanapaswa kujifunza kutokana na hili na kushikamana na ahadi walizotoa wakati wa kampeni za uchaguzi. Eneo hili la Waislamu na kila nchi duniani inafuatilia kwa karibu maamuzi ya serikali ya Marekani, iwe ni utawala uliopita au unaokuja.
چه دولت قبل و چه دولت آتی رو رصد می‌کنن.
Hayo yakijiri, waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar amesema kwamba kuna dalili ya kile alichokitaja kama matumaini fulani katika kumaliza vita vya Israel dhidi ya Hezbollah nchini Lebanon. Bwana Saar amesema kuwa Israel ilikuwa ikifanya kazi na Marekani katika suala hilo, na aliongeza kuwa changamoto kuu hatimaye itakuwa ni kutekeleza chochote kinachokubaliwa. Katika kikao na wanahabari mjini Jerusalem, Bwana Saar amesema kwamba maendeleo yaliyopatikana hayamaanishi kwamba jeshi la Israel na waziri wa ulinzi aliyeteuliwa hivi karibuni Israel Katz wamepata ushindi dhidi ya Hezbollah.
The war with Hezbollah
Vita dhidi ya Hezbollah bado havijaisha. Malengo yetu ya vita vyetu na Hezbollah ni sawa na malengo yetu kuhusu Hamas katika ukanda wa Gaza. Lakini naweza kusema kuwa Bwana Katz alielezea hilo akimaanisha kwamba nguvu ya Hezbollah imepunguzwa kwa kiasi kikubwa. Kwanza kabisa, makombora na roketi wamepoteza kwa ukubwa, ingawa siwezi kusema asilimia kamili. Pili, uwepo wao karibu na mpaka wetu pia uliondolewa. Na jambo la tatu ambalo linajulikana sana ni kwamba uongozi wa Hezbollah umesambaratishwa.
Are not with us anymore.
Hata hivyo, ofisi ya mawasiliano ya kundi la Hezbollah imesema kwamba hakuna habari yoyote aina hiyo iliyowasilishwa kwao kuhusu swala hilo.
Shukran Phyllis kwa ripoti hiyo. Ili kufahamu zaidi, awali nimezungumza na mchambuzi Mohamed Issa kutoka Tanzania kuhusu yanayotarajiwa kufikiwa na viongozi hao wa jumuiya za nchi za Kiarabu na Kiislamu.
Kimsingi hauna utofauti wowote na ule wa mwezi Oktoba au uliofanyika mara tu baada ya mashambulizi ya Israeli kuanza kufanyika kwenye ukanda wa Gaza, lakini pengine hapa kinachofanyika ni kutaka kuweka karata yao mezani, mataifa ya nchi za Kiarabu, Umoja wa Kiarabu na ushirikiano wa nchi za Kiislamu, kuweka karata yao mezani ili rais anayekuja wa Marekani aone au aelewe kwamba hawa nitakwenda nao vipi katika muktadha huu wa sasa. Lakini kwamba kuna tofauti mimi sioni, kwa sababu mazingira ni yale yale na watu ni wale wale na hapajawa na utofauti wowote.
Tukitazama juhudi za viongozi wa nchi za Kiarabu na za Kiislamu za kutatua hususan mzozo kati ya Israel na Palestina ambao saizi umetanuka na kujumuisha pia Lebanon kipindi hiki, zimekuwa za vuguvugu. Kipi kitakachowapa sasa msukumo wa kuonyesha pengine uwezo wao wa kuwa na sauti kubwa au angalau kuupunguza kama sio kutokomeza mzozo wa Mashariki ya Kati?
Kimsingi nadhani pasina kuwa na msimamo madhubuti wa kisiasa, wa kidiplomasia na pengine hata wa kiuchumi, hakuna atakayewasikiliza mataifa ya nchi za Kiarabu na umoja au mshikamano wa nchi za Kiislamu.
Katika hali iliyopo, Israeli anajiona hana mbinyo wowote ule kutoka kwa yeyote, ima hata kutoka kwenye mahakama ya haki za jinai ya Umoja wa Mataifa, hata kutoka kwenye Baraza la Usalama. Kwa hivyo lazima nchi za Kiarabu na ushirikiano wa nchi za Kiislamu watafute namna ambayo itaonyesha kwamba ima Israeli au mataifa magharibi yatakuwa na kuumia fulani, lakini kama hakuna hicho, kauli yao itakuwa ni kauli tu kama ulivyosema mwenyewe, mihemko na michemko ambayo itasikilizwa na baadaye watu wanaitupilia mbali huko.
Naam. Bwana Isa, kuna wanaohisi kwa kwenda mbele Saudi Arabia na Iran pengine zitaweka kando tofauti zao ili kuweza kuimarisha mahusiano kati yao ambayo yatazifanya pia basi kuungana katika kuimarisha amani na usalama wa nchi, kwa mfano kama nchi kama Lebanon na nchi kama Syria, nchi kama Palestina. Hilo lina nafasi gani kufikiwa?
Mimi naweza kusema tu ni kwamba ni jambo zuri ikiwa Saudi Arabia na Iran watashirikiana, kwa sababu hawa wawili ndio moja hasa ya tofauti kubwa maeneo ya Ghuba hayo, na hata kukosekana kauli ya pamoja. Lakini ninachokiona hapo ni kama vile ushirikiano wa meno na ulimi. Ulimi ukiingia vibaya kwenye meno utang'atwa, na meno nayo pia yatakosa msaada wa ulimi ikiwa hayatoweza kuwa na kazi maalum. Kwa hivyo cha msingi hapo ninachokiona ni kuwepo na makubaliano yanaelekea wapi, yanaelekea kwenye nini? Kama makubaliano ni ya kuhusu tu ushirikiano wa Saudi Arabia na Irani, hayo hayawezi kusaidia Gaza wala hayawezi kusaidia ukingo wa magharibi wa mto Jordan wala Lebanoni. Ikiwa lengo lao ni kunormalize, wanasema kuweka uhusiano wao uwe sawasawa, hakutokuwa na manufaa yoyote kwa ajenda ya nchi za Kiarabu.
Mm-hmm. Naam, mkutano huu unakuja wakati Qatar ikitangaza inajiondoa kuwa mpatanishi mkuu kati ya Israel na wanamgambo wa Hamas wa Gaza. Itakuwa na athari gani?
Athari ni kubwa kwa sababu angalau kulikuwa na uwanja wa kwenda kuzungumza, lakini anapojiondoa Katari, nani ambaye anaweza akashika? Katari ilikuwa inaonekana kama haina upande maalum, yani neutral, lakini mwingine yoyote ambaye atajitokeza hapa ataonekana ima na upande huu au ule. Kwa hivyo kusema kweli ni kurudisha nyuma hatua nzuri ambayo ingeweza kufikiwa.
Unadhani nani anaweza kujaza hilo ombwe?
Hilo ombwe kwa kweli, Misri haaminiki kwa Wapalestina. Ukisema Jordani naye pia haaminiki. Labda ingekuwa ni nchi nyingine yoyote ile nje ya Irani wala Saudia, pengine Kuwait au labda Imarati, pengine inaweza ikawa na msaada, au pengine kwa mbali kabisa Uturuki, ingawa Uturuki kushika nafasi hapo ni jambo ambalo linategemea na watakavyochukulia au Umoja wa Nchi za Kiarabu.
Na mwisho wa siku, mkutano huu unaofanyika huko Saudi Arabia unatarajiwa uibuke na maazimio gani ya msingi?
Sana sana ni kulaani tu mauaji yanayoendelea Gaza na mashambulizi ya kule Lebanoni, na kuitaka Israeli iache mapigano hayo, pengine kutaka jumuiya ya kimataifa ichukue hatua za ziada. Ni yale yale ambayo tumeyazoea tu. Ukiangalia matamko ya mwezi wa Oktoba na yatakayotolewa sasa hivi, pengine litakaloongezeka hapo ni kutaka utawala mpya wa Marekani kutokuwa na sera kama ya utawala unaopita wa Joe Biden.
Ni Mohamed Isa kutoka Tanzania kama alivyozungumza awali na Caro Robi.
Mashambulizi ya anga ya Israel yamewaua makumi ya watu nchini Lebanon na katika eneo la kaskazini mwa Gaza. Mashambulizi hayo yanajiri wakati ulimwengu ukitazama juu ya jinsi uchaguzi wa Marekani unavyoweza kuathiri vita baina ya Israel na makundi kama ya Hamas na Hezbollah. Shoaib Ibrahim na maelezo zaidi.
Waziri mpya wa ulinzi nchini Israel, Israel Katz, amesema nchi yake imelishinda kundi la Hezbollah na kuyataja mauaji aliyekuwa kiongozi wa kundi hilo Hassan Nasrallah kama kilele cha ushindi huo. Katz ameongeza kuwa sasa jukumu la Israel ni kuhakikisha usalama kaskazini mwa nchi hiyo na kuizuia Iran kutotengeneza silaha za nyuklia.
Tumelishinda kundi la Hezbollah na mauaji ya Nasrallah ndiyo yalikuwa kilele cha ushindi wetu. Sasa kazi yetu ni kuendelea kuweka shinikizo kumaliza kazi, na kwa hilo tutashirikiana pamoja ili kufikia malengo ya ushindi wetu kwa kubadilisha hali ya usalama nchini Lebanon.
Hotuba yake ilijiri saa chache baada ya Hezbollah kufyatua roketi 15 hadi kaskazini mwa Israel kutokea nchini Lubnan. Waziri huyo anachukua wadhifa huo kutoka kwa Yoav Gallant ambaye alifutwa kazi na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu Wiki iliyopita. Wizara ya Afya ya Lubnan inasema takriban watu 23 wakiwemo watoto 7 wameuawa katika shambulio la Israel kaskazini mwa mji mkuu Beirut. Shambulio hilo lilikipiga kijiji cha Almat chenye idadi kubwa ya Waislamu wa madhehebu ya Kishia katika jimbo la Mount Lebanon. Mbunge wa kundi la Hezbollah katika bunge la Lubnan, Raid Bero, ameilaumu Israel kwa kufanya mashambulio ya kijeshi katika maeneo yasiyostahiki.
هذا الاعتداء تحت عدسات الكاميرا دائما الكيان الإسرائيلي عم بيحاول يصور أو يدعي إلى سردية أساسية، هي أما وجود شخصيات مهمة عسكرية أمنية موجودة بوسط المدنيين، أو أنه وجود مخازن.
Uchokozi huu kama mnavyouona na kupiga picha ni sehemu ya madai ya Israel ambayo inadai kuwa kuna wakuu wa jeshi miongoni mwa raia wa kawaida na pia kwamba kuna ghala za silaha. Jawabu letu kwa madai ya Israel ni kwamba wanajeshi wakuu wapo mstari wa mbele kwenye vita.
طبعا نحن ردنا على هذا الادعاء الإسرائيلي وليس أن تكون في الخطوط الخلفية.
Umuhimu wao upo katika kupigana na sio kusalia nyuma.
Bero ameongeza kuwa Israeli ilikuwa inalenga maeneo ya raia wa kawaida kutokana na kile alichokiita kushindwa katika uwanja wa vita.
هذا الموضوع الأسلحة هي تحت عدسات الكاميرا،
Kuhusu ghala za silaha, hapa mnaweza kupiga picha na kuona kwamba hakuna chochote chini ya vifusi, lakini ni watoto, wazee na wanawake.
ما في إلا نساء، وبالتالي السردية اللي عم بيحاول
Kwa hiyo madai ya Israel hayana uhakika.
هي لحتى يبرر، وعادة الكيان الإسرائيلي والعدو الإسرائيلي لا يحتاج إلى تبرير، يبرر قفزه من خلف الحدود، قفزه خلف عجزه البري على الحدود، بيعتبر أنه ممكن يحقق من خلالها أهدافه.
Israel inalenga kuhamisha mwelekeo wa mapigano kutoka kwenye mpaka ambapo mapigano ya ardhini yameonyesha kutokuwa na uwezo wao hadi maeneo mengine ambayo wanafikiria wanaweza kufikia malengo yao.
Wakati huo huo, maafisa wa Lubnan wanasema wahudumu watatu wa afya wameuawa katika shambulio lingine kwenye mji wa Adlon kusini mwa taifa hilo. Mwishoni mwa juma, Israeli ilikanusha tahadhari za wataalamu wa kimataifa juu ya baa la njaa kutokea kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Israel imesema tahadhari iliyotolewa iliegemea kwa data kutoka kwa vyanzo vyenye upendeleo na maslahi mbalimbali. Shuaib Ibrahim, Dira ya Dunia, BBC.